Kiongozi wa dini fika mahala kule kutoa nasaha, basi kubali nasaha, kwa sababu inakupa maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikifika leo onekana kiongozi wa dini hana maana, hana nafasi tena, wewe unaendelea na vurugu na hasira zako na ubabe. Ndugu zangu, hizi amana ambazo tunapewa na Mwenyezi Mungu zisitugururishe hapa duniani. Kwa nafasi yako ya cheo, kwa nafasi yako ya hela, kwa nafasi yako ya utajiri, utakuona kwamba sasa wewe tumeshafika mwisho. Hujafika mwisho. Siku ukifa huyu shehe ndo atakuja kukuosha na kukusalia. Tuwape nafasi, familia zinaharibika, watu wanagombana, watu wanavunjiana heshima. Inafika mahali hakuna thamani ya mtu, hakuna thamani ya familia hii, hakuna thamani kwa sababu ya kitu. Leo kitu gani leo? Wangapi walikuwa na vitu? Kina Karun walikuwa na mali, walikuwa wanashindwa kubeba funguo, lakini leo wako wapi? Tutoe nafasi kwa viongozi wa dini. Unapopata tatizo, mwite shekhe, mwite kiongozi wa dini, bwana njoo, kuna moja mbili tatu. Siku hiyo nimeozesha kijana wangu na binti ya ndugu yangu, tukae tuyasuluhishe, tuyamalize. Ubabe haufai ndugu yangu, sababu hata uwe mbabe vipi, siku ya mwisho utaingia kaburini, utakwenda kuulizwa. Tatengeneza akhera yako bado uko hai, tengeneza nyumba ya watoto wako, weka mazingira mazuri. Halafu leo tunawarithisha nini watoto leo? Leo watoto ambao wanatuangalia tuko nao watoto wetu watafuata nyendo hizi, tunazidi kupotea. Fike mahali jamani, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Tumuogope Mwenyezi, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuogope. Imefika mahali hofu ya Allah hatuna kabisa kabisa. Kiburi na jeuri ndio kimetujaa kupita kiasi. Na Bwana Mtume anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Inabidi tuseme jamani, msione vibaya kwa sababu tuambizane. Sasa mimi kama sikwambia nitakuja kuambia nani? Sasa Ibrahim ataonea aibu kuambia mimi ndugu yenu, lazima niwaambie. Bwana Mtume anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Hata ingia peponi, hata haiona harufu ya pepo yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo sana, chembe ndogo sana ya kibri. Sababu kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu, al-kibriyau lillah. Kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuone kwamba haya yote Mwenyezi Mungu ametupa, hizi ni neema. Tuzitumie neema za Mwenyezi Mungu vizuri, lakini tutumie nafasi ya viongozi wa dini katika majumba yetu. Tuwasikilize viongozi wanasema nini. Kiongozi hawezi kuja kukupendelea, atakuja na aya ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kuja kusema leo mimi nitampendelea mheshimiwa kwa sababu mbunge nampendelea, au kwa sababu mimi meya napendelewa mimi. Tunafuata mstari, aya inasema nini, hadithi inasema nini, ili turekebishe mambo yakae sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana, bado tuko hai, tutumieni katika hizi nafasi, tusivuruge uungwana wetu, tusivuruge mila zetu. Sisi wazee wetu hawakuwa wanaishi hivi. Siku nikiondoka, haya maneno yangu mtakuja kuyakumbuka. Tunakokwenda sasa, tunakwenda kubaya sana, na tutatumbukia katika moto wa Mwenyezi Mungu bila kupenda, kwa sababu tumejaa viburi kupita kiasi. Thamani ya dini hatuna, yaani thamani ya dini kwetu hakuna kabisa. Thamani yetu ya dini imebakia mahala pawili, kwenye ndoa kama hivi na si wakifa mtu, ndio thamani inakuwepo, lakini baada hapo hakuna. Vurugu zingine, ugomvi. Zamani watu walikuwa wanamheshimu shekhe, wanamuogopa, wanamheshimu. Sasa sisi msitupe heshima za juu, lakini tufike mahali turekebishane basi, mahali penye matatizo tuiteni turekebishe. Kama leo mnavyotaka tufungishe ndoa, si kutokea tatizo tuite bwana shehe, bwana ndoa uliofungisha kuna tatizo moja, njoo wasikilize vijana wako, tuje tuwasikilize turekebishe. Sababu wale watu wanapooana hakuna lengo la kuja kuachana, lengo ni kuishi pamoja, kujenga familia. Mimi nasema haya kwa sababu mimi najua nitakasirikiwa, mimi nimeshazoea kukasirikiwa, nimezoea kununiwa, nimezoea. Mimi ni mtu wa kawaida, wewe ninunie, nikasirikia, lakini mimi ukweli nitasema. Mimi simuogopi mtu, namuogopa Mwenyezi Mungu. Wallahi alazim tena. Nasema kwa uchungu sababu naumia sana. Ninavyoona leo tunakokwenda jamani, sio kwenyewe kabisa, inaniumiza sana roho yangu. Na mimi nitakuja kuwa masuuli kama sikusema. Nyinyi wote ndugu zangu hapa, kuna kaka zangu, kuna wajomba zangu, kuna ndugu zangu, yaani hakuna hapa mtu ambaye anasema hana udugu na mimi, lakini mimi nasema ukweli. Sababu nisije nikauliza kesho mimi nikaingia motoni kwa ajili yenu. Kwa hiyo maneno yachukueni katika vichwa vyenu yasipite. Ziba sikio la kushoto, sia kwa sikio la kulia, weke katikati, kayafanyie kazi. Jione wewe uko wapi katika hili. Na mawaidha lazima yakuguse. Sio kusema na shehe alikuwa anasema, mimi simseme mtu. Mimi nasema katika jamii nzima hatuko sawa.